الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، سورة ya leo ni Suratul Maida. قال الله تبارك وتعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم إن الله يحكم ما يريد. Ya ayuha alladhina amanu awfu biluqud, enyi ambao mlioamini tekelezeni ahadi zote. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, awfu biluqud, tekelezeni ahadi zote ambazo mlizoahidiana na Allah tabaraka wa taala. Kuna mtu mmoja alikwenda kwa Abdullah bin Mas'ud radiyallahu ta'ala anhu, na lengo la kwenda mtu huyu ni kutaka usia, au sio? Na Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud akamwambia, idha sami'ta Allah yaqul, pindi utakapomsikia Allah anasema, ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, fa'ar'ihi sam'ak, basi tegesha sikio lako kwa aya hiyo, innahu khairun yu'maru bihi, huenda ikawa ni kheri nataka kuamrishwa kheri hiyo, au sharrun yunha anhu, au huenda ikawa ni shari nataka kukatazwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ukiona khitabu ya Allah tabaraka wa taala na wakhutubia waumini, ya ayuha alladhina amanu, basi wajibu wetu sisi ni kutega masikio yetu. Huenda ikawa kuna amri Allah atakuamrisha kuweza kuitekeleza amri hiyo, au kuna makatazo ambayo Allah tabaraka wa taala anataka kuyakataza kwa waja wake. Lakini tukiangalia aya hii tutaona kwamba kuna amrun yu'maru bihi, kuna amri ambayo inaamrishwa, wa huwa alwafa'u bil ahd, ni kule kutekeleza ahadi. Na kutekeleza ahadi ni katika sifa za mu'min. Pindi anapoahidi basi hutekeleza ile ahadi yake, na kuvunja ahadi ni katika sifa za wanafiki. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, aufu bil uqud, tekelezeni ahadi, maana yake tekelezeni mikataba mlioandikishiana na Mola wenu. Ya ayuha alladhina amanu, ya ayuha alladhina aqarru biwahdaniyati llah, enyi ambao waliothibitisha kule kupwekesha kwa Allah tabaraka, wasaddaqu rasulahu, na wakamsadikisha mjumbe wake, waamilu bisunnatihi, na wakazifanyia kazi suna zake. Atimu uhuda Allahi, basi tekelezeni zile ahadi za Allah, timizeni. Min al-imani bi shara'i ddin, katika kule kuamini sheria za dini, walinqiyad laha, na kule kuzifuata sheria hizo. Wa addu al-uhuda li ba'dikum ala ba'd min al-amanat, na tekelezeni vile vile ahadi ambazo mlizoahidiana nyinyi kwa nyinyi katika amana mlizopeana, walbuyui wa ghairiha, na masala ya kibiashara na mengine yasiokuwa haya. Yote haya yanahitaji kutekelezwa haya, kwa mtekeleze bimaana hapa vifungu vya aina mbalimbali, vifungu vya ahadi, vifungu vya kibiashara, vifungu vya kukopeshana. Bimaana Allah tabaraka wa taala anazungumzia fiqhul muamalat, ile fiqhi ya matengamano.
Fiqhu almuamalat. Uhillat lakum bahimatul an'am, wamehalalishwa kwa ajili yenu wanyama hoa. Uhillat lakum bahimatul an'am, wamehalalishwa kwa ajili yenu wanyama hoa. Na bahimatul an'am hiya al-ibil wal-baqar wal-ghanam, tunakusudia wale ngamia, ng'ombe na mbuzi na makondoo. Hapo tamka neno al-ghanam, maana nakusudia mbuzi na kondoo. Hawa wanaitwa bahimatul an'am, ambao hawa ni wanyama ambao Allah tabarak wa taala amewahalalisha kwa waja wake, manake ni halali kuliwa wanyama hawa. Na uhalali wa wanyama hawa umethibiti katika Qur'ani na katika Sunna na ijmaa ya wanawachuoni. Na wanyama hawa ndio wale wanyama ambao hufaa kutolewa zaka. Tunapozungumza zakatul hayawanat, zaka za wanyama, takusudia wanyama wa aina hizi nne, ambao ni halali kuliwa na ni halali vile vile kutolewa zaka. Uhillat lakum bahimatul an'am, wamehalalishwa kwa ajili yenu wanyama hoa, illa ma yutla alaikum, isipokuwa wale wanyama ambao watakaosomwa, manake mtakaosomewa uharamu wake. Illa ma yutla alaikum, isipokuwa wale wanyama ambao mtakaosomewa uharamu wake. Imana wapo wanyama ambao Allah tabaraka wa taala atawaelezea kwamba wanyama hao ni haramu kuliwa, na uharamu huo umeingia kutokana na sifa ambazo zitakazoambatana kwa hawa wanyama. Kuna sifa ambayo ikijitokeza kwa huyo mnyama ndio itakuwa ni haramu bilwasf, kwa sifa fulani ambayo itakayojitokeza kwa mnyama huyo, si kwa dhati ya mnyama huyo, la bidhat, innama bilwasf, si kwa dhati, isipokuwa kwa sifa ambayo itakayojitokeza kwa huyo mnyama. Sifa hile ndio itampelekea mnyama yule kuwa ni haramu. Illa ma yutla alaikum, isipokuwa wale wanyama ambao mtakaosomewa juu ya uharamu wake. Ghaira muhilli saidi, hali ya kuwa si wenye kuhalalisha kuwinda. Wa antum hurum, na hali ya kuwa nyinyi ni wenye kuhirimia haji au umra. Na hapa pia tunaona kwamba ni haramu kwa yule ambaye tayari ameshahirimia ibada ya haji au umra akaweza kuwinda wanyama, inakuwa ni jambo la haramu, lifai na linaweza kuchangua ihramu yake moja kwa moja. Si kuwinda tu, hata kusaidia katika kuwinda pia ni haramu. Hata kuashiria kile kiwindwa chenye kuwindwa pia ni haramu. Yeye atakuwa ashughulike na ile ibada yake ambayo aliyohirimia, kama ni haji au umra, ndio inavyotakiwa katika sheria. Ghaira muhilli saidi, hali ya kuwa si wenye kuhalalisha kuwinda. Wa antum hurum, na hali ya kuwa nyinyi ni wenye kuhirimia haji au umra, bimaana wa antum muhrimun, na hali ya kuwa nyinyi wenye kuhirimia. Inna Allaha yahkumu ma yurid, hakika Allah tabaraka wa taala anahukumu yale ayatakayo, yale anayotaka Allah subhanahu wa ta'ala ndio anayohukumu. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini. Na hiyo ni nahai. Ile ya kwanza ni daa, ya kwanza ilikuwa ni amr, ni daa ya pili inakuwa ni nahai. Tunasema ima iwe ni amrun yu'maru bihi au sharrun yunha anhu, hiyo kwamba iwe ni kheri ambayo itakuwa inaamrishwa kheri hiyo, au iwe ni shari ambayo inakatazwa. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tuhillu sha'air Allah, msizihalalishe sha'air Allahi, alama za dini ya Allah. Manake msihalalishe kufanya uovu katika alama za dini ya Allah. Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tuhillu sha'air Allah, msihalalishe kupetuka mipaka katika alama za dini ya Allah. Na tunapozungumzia sha'air Allah tunazungumzia zile manasikul hajj, zile ibada za hija, Nazungumzia zile alama za Allah, sehemu tukufu kama vile maeneo ya Muzdalifa, Safa wal Marwa, hizo zote zinaingia katika sha'air Allah. Wala shahra alharam, na wala msihalalishe kupigana vita katika miezi mitukufu, na hili limekataza katika sheria. Wala shahra alharam, na wala msihalalishe kupigana vita katika miezi mitukufu. Allah subhanahu wa ta'ala katika nyingine anasema yasalunaka an shahri alharam, wanakuuliza wewe kuhusiana na miezi mitukufu. Qitalin fihi, kupigana vita katika miezi hiyo. Qul, waambie Muhammad, qitalun fihi kabir, kupigana vita katika miezi hiyo ni dhambi kubwa. Tuko sawa? Ya ayuha alladhina amanu, enyi ambao mlioamini, la tuhillu sha'air Allah, msihalalishe katika kufanya uovu katika alama za Allah, manake alama za Allah tabarak wa taala. Ya ayuha alladhina saddaqu billahi wa rasuli, enyi ambao walimsadikisha Allah na mtume wake, waamilu bishar'ihi, na wakazifanyia kazi sheria zake, la ta'taddu, msipetuke hudud Allahi, mipaka Allah na zile alama zake. Wala shahra alharam, na wala msihalalishe kupigana vita katika miezi mitukufu. Wala alhadi, na wala msihalalishe kumfanyia uovu mnyama wa hidaya. Wala alhadiya, na wala msihalalishe kumfanyia uovu mnyama wa hidaya. Alhadi ni ule mnyama ambaye anaokokotwa kwenda kuchinjwa katika maeneo matukufu, ule tu alhadi, mnyama huyu. Basi msihalalishe katika kufanyaje, katika kumfanyia uovu mnyama yule, manake mkamchukua, mkampora, mpiga, mkamwiba, hiyo jamani jambo la haramu. Wala alqalaid, wala vile vile msihalalishe kuwafanyia uovu wale wanyama waliofungwa vibwe, manake wale waliofungwa vidani, wanachosema wamefungwa vibwe, vinaitwa vidani vile ambavyo zile qalaid wanafungwa wanyama wale ili kuonyesha kwamba hawa ni wanyama wa maeneo matukufu, wafungwa kama vidani fulani. Wala alhadiya wala alqalaid, na wala msihalalishe kuwafanyia uovu wale wanyama wa hidaya, wala alqalaid, wala wale wanyama waliofungwa vibwe, bimaana waliofungwa vidani. Wala amina albaita alharam, na wala msihalalishe kupigana vita na wale wenye kuikusudia nyumba tukufu. Amina bimaana qasidin. Wala amina albaita alharam, na wala msihalalishe kupigana vita na wale wenye kuikusudia nyumba tukufu, bimaana wale watu ambao wanakwenda katika Alkaaba, katika maeneo ya haram kwa ajili ya kwenda kufanya ibada. Yabtaghuna fadlan min rabbihim, hali ya kuwa wanatafuta fadla kutoka kwa bwana wao, waridwanan, na wanatafuta radhi za Allah subhanahu. Hawa ambao wametoka katika maeneo mbalimbali wamekwenda katika maeneo ya haram kwenda kufanya ibada za haji na umra, wanaikusudia haram, wanaikusudia Baitullah subhanahu wa ta'ala. Hawa vile vile msihalalishe kupigana nao vita, msiwapige hawa, tukamwache waingie katika maeneo tukufu ili wafanye ibada za Allah tabaraka. Na fadla hapo ahlul ilm wanakusudia maana ya tijara, sababu inaruhusiwa katika sheria yule mwenye kutekeleza ibada hizi za haji na umra pia kufanya biashara ndani yake, jambo ambalo ni la halali, ambapo hakuna tatizo. Na hivi ndivyo alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala, walaysa alaykum junahun an tabtaghu fadlan min rabbikum, na wala hapana juu yenu dhambi yoyote, an tabtaghu, kutafuta fadlan, sawa, rizq, fadla kwa maana rizqan, min rabbikum, kutoka bwana wenu, bimaana tijara. La ba'sa bihi, pana tatizo kwa hilo, wala haraj. Wala amina albayt alharam, na wala msihalalishe kuwapiga vita wale wenye kuikusudia nyumba tukufu. Yabtaghuna fadlan, hali ya kuwa wanatafuta riziki, Min rabbihim, itokao kwa Bwana wao, waridwanan, na wanatafuta radhi za Allah. Haya yote ni mambo ambayo ni haramu kuyafanya Muislamu. Wa idha halaltum, na pindi mnapotoka katika ihram. Wa idha halaltum, na pindi mtakapofungukamana na ihram, manake mkitoka katika ile ibada ya ihram baada ya haji na umra, mmeshafungukamana, mmeshaachana na ibada ya haji, mshamaliza ibada ya umra, fastadu, basi nendeni mkawinde, windeni. Yule mwenye kutaka kuwinda na akawinde. Ahli alilm wanasema amru hii lilibaha, sio lilwujub, ya uhalali tu, lilibaha. Yule mwenye kutaka kuwinda na akawinde. Wa idha halaltum, na pindi mnapotoka katika ihram, bimaana pindi mnapomaliza ibada zenu za ihram, ibada zenu za haji na umra, fastadu, basi kawindeni, manake kawindeni, fanyeni mawindo. Bimaana wa idha halaltum min ihramikum, pindi mtakapofungukamana na ile ihramu yenu, halla lakum as-sayd, ni halali kwenu nyinyi kuwinda, kwa mwenye kutaka kuwinda. Wala yajrimannakum shana'anu qaumi, na wala isiwapelekeni nyinyi kuwachukia watu, ansaddukum anil masjidil haram, kwa kule tu wamewazuieni nyinyi anil masjidil haram, kuingia msikiti mtukufu, an ta'tadu, kuwafanyia uadui watu hao, ili lisiwapelekeni jambo hili. Na maneno haya wanaambiwa waumini mina sahaba waliokuwa nao Mtume sallam katika lile tukio la Hudaybiyah. Bwana Mtume baada ya kuwa ametoka pamoja na masahaba wake Madina kuelekea Makka kwa ajili ya kufanya ibada ya umra, na hali ya kuwa wamehirimia ibada ya umra, walipofika mahali hapa ya Hudaybiyah wakazuiliwa na washirikina wa Kiquraish kwamba wasiingie katika mwaka huo ambao walikusudia, isipokuwa waingie katika mwaka unaofuatia, mwaka ujao. Jambo hili likawatia chuki sana masahaba, likawakasirisha. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa hikma zake akakubali na akanyoa katika maeneo yale, akachinja. Sawa. Lakini wakati wapo katika maeneo yale wameshazuiliwa na washirikina wasiingie maeneo ya Makka kwa mwaka hulo, kwa mwakani, na ikapita sulh baina almuslimina walmushrikin. Sawa, wakaekeana miongoni mwa masharti waliowekeana kwamba wasipigane vita takriban ya miaka 10. Japo wenyewe walivunja masharti haya washirikina, wala ikifika muda mrefu wakavunja sharti hilo. Lakini miongoni mwa masharti ambayo yaliandikwa katika ile sulhu al-Hudaybiyah, ghafla ukatokea msafara wa washirikina ambao wanaotokea katika maeneo ya mashariki ya kati. Msafara ule washirikina ule unapita katika maeneo yale ya Hudaybiyah, unaelekea wapi? Unaelekea maeneo ya haram, maeneo ya Makka. Sababu washirikina walikuwa pia vile vile wakifanya ibada zao maeneo yale yale. Masahaba wakadhamiria wale wawazuie kwa kulipiza kisasi kwamba hawa ndugu jamaa zao huku wametuzuia hawa, na sisi nao tuwazuia. Allah tabarak wa taala akateremsha sema, wala yajrimannakum, na wala isiwapelekeni nyinyi, isiwasababishieni nyinyi shana'anu qaum, kuwachukia watu fulani, ansaddukum anil masjidil haram, kwa vile tu wamewazuieni nyinyi kuto kuingia msikiti mtukufu, anta'tadu, kuwafanyia uovu, ili lisiwapelekeni kwa sababu tu mmezuiliwa kuto kuingia sehemu tukufu. Wataawanu ala albirri wattaqwa, nasaidianeni ala albirri, juu ya wema, wattaqwa, na uchaji Allah. Fanyeni wema, wacheni waende, fanyeni ihsan. Sawa. Wallahu fi auni alabdi ma kana alabdu fi auni akhihi. Allah tabarak wa taala yupo katika msaada wa mja, muda wa kudumu mja yupo katika kumsaidia ndugu yake. Wala taawanu ala alithmi waludwan, na wala msisaidiane juu ya madhambi na uadui. Wattaqullaha, na muogopeni Allah, inna Allaha shadidul iqab, hakika Allah ni mkali wa adhab. Allah subhanahu wa ta'ala anaadhibu mno.
Hurrimat alaykum almaytatu, mmeharamishiwa nyinyi nyama ya mfu. Na hii ndio maana maneno ya Allah pale aliposema illa ma yutla alaykum, isipokuwa wale wanyama ambao mtakaosomewa nyinyi uharamu wake, na ndio wanyama hao. Na hii ndio kauli ahlul ilm katika kuifasiri au katika kuitolea mafuhumu aya ile, illa ma yutla alaykum, isipokuwa wale wanyama ambao mtakaosomewa nyinyi uharamu wake. Ni wapi? Ni hawa. Na uharamu wa wanyama hawa umepatikana kutokana na sifa ambazo zimefungamana na wanyama hawa. Hurrimat alaykum almaytatu, Allah anasema mmeharamishiwa nyinyi kula nyama ya mfu. Bimaana huyo mbuzi ambaye inakuwa ni halali au huyo kondoo ambaye ni halali, lakini atakapokufa mwenyewe biduni zakati sharia, pasi na kile kichinjo cha kisheria, huyu inakuwa ni haramu. Kwa hiyo uharamu wa mbuzi ule ni kwa ile sifa ya kuwa kwamba amekufa mwenyewe. Lau kwamba angelikuwa hajakufa mwenyewe na akachinjwa, angekuwa ni halali. Sawa. Waqis ala dhalik takun allama. Hurrimat alaykum almaytata, hurrimat alaykum almaytatu, manake mmeharamishiwa nyinyi kula mfu, manake kula nyama ya mfu. Ay harrama Allahu alaykum almayta, ameharamisha Allah kwenu nyinyi kula nyama ya mfu. Wa hiya alhayawanu, na ule ni ule mnyama alladhi tufariquhu alhayatu, mnyama ambaye anafarikishwa yeye na uhai, biduni zakati, pasi na kile kichinjo cha kisheria. Wadamu, na vile vile ni haramu, meharamishiwa vile vile kunywa damu. Kunywa damu haramu, mashaka zangu. Addamu almasfuh almuhraq, damu ile ambayo ni yenye kuchuruzika kwa wingi, kama wanaofanya baadhi ya makabila. Kuna baadhi ya makabila wanawashika kama vile ng'ombe wale, kuna sehemu wanawatoboa pap, alafu wanakunywa ile damu, alafu wanamwachia. Baadhi ya makabila yao tena katika nchi yetu hii, wala sio mbali pia, kwamba labda patikana watu humu humu Tanzania wapo wanakunywa damu, lakini damu ni haramu mashehe zangu. Walahmu lkhinzir, na mmeharamishiwa nyinyi vile vile kula nyama ya nguruwe, ndio lahmu lkhinzir. Na nyama hii ni haramu kuliwa, na nguruwe ni haramu yeye mwenyewe maa ajzai, pamoja na vile viungo vyake vyote haramu, ikiwa yuko hai au amekufa. Ndio kuona kwamba lakini hapa naona kama ni maiti, hapa tunazungumza masala maiti, hata akiwa hai pia kwa ni haramu. Walahmu lkhinzir, na nyama ya nguruwe, manake mmeharamishiwa nyinyi kula nyama ya nguruwe. Wama uhilla lighairi llahi bihi, na yule mnyama ambaye pamechinjwa au amechinjwa pasi na kutaja jina la Allah kwayo, maanake kwa mnyama huyo manake mnyama ambaye amechinjwa pasi na kutaja jina la Allah au amechinjwa si kwa ajili ya Allah, yote ni sawa hiyo. Sawa, anaweza kuchinjwa akachinjwa mnyama lakini hakutaja jina la Allah, limetaja jina jingine huko katika majina ya mizimu yao, au limetaja jina la Allah lakini si kwa ajili ya Allah. Jina limetaja zem taban kwamba jina la Allah, Allahu akbar, bismillah, Allahu akbar, lakini sasa si kwa ajili ya Allah, na nao pia inakuwa hafai, ni haram kuliwa mnyama yule. Wama uhilla lighairi llahi bihi, sawa na yule mnyama ambaye pamenyanyuliwa sauti lighairi llahi bihi, pasina kutaja jina Allah kwa mnyama huyo, pia mnyama huyo hafai kuliwa. Ai wama dhukira alaihi, na yule mnyama ambaye pame dhukira alaihi, pametajwa juu ya mnyama huyo ghairu ismillahi inda dhabhi, kinyume cha jina la Allah wakati wa kuchinjwa mnyama huyo. Walmunkhaniqa, na ule mnyama aliyejinyonga pia ni haramu kuliwa mnyama huyo. Walmunkhaniqa, na mmeharamishiwa yule mnyama kula ule mnyama aliyejinyonga.
Almunkhaniqa allati hubisa nafsuha, ni yule ambaye nafsi yake dhati yake imezuiliwa, hata mata, mpaka akafa, kafungwa mahali, izungusha akajizungusha na mpaka mnyama kama huyo anakuwa ni haram. Walmawqudhatu, na yule mnyama aliyopigwa na kitu kizito pia ni haram mnyama huyo, maanake alipigwa na kitu kizito akafa. Almawqudhatu wa hiya allati duribat, ni yule mnyama ambaye aliyopigwa biaswa, ima ni kwa fimbo au hajar au jiwe, hata matat, mpaka akafa. Na pia hii Allah tabaraka wa taala anatoa angalizo kwa baadhi ya watu pia, huwa uchinjaji wao wanawachinja wanyama katika aina kama hii, wanampiga mnyama, mpiga magongo, mpiga magongo mpaka anakufa, alafu baada ya pale wao wanamchuna, wanakula mnyama huyo. Ni haramu katika sheria, sawa? Na haya huwa yanafanyika katika jamii tulikuwa nayo, haramu, fai. Walmutaraddiya, na yule mnyama aliyeanguka, maana kutoka sehemu ya juu mpaka chini, tangulia maanake alipoanguka akafa, na yule pia inakuwa ni haramu kuliwa. Walmutaraddiya wa hiya allati, ni yule mnyama ambaye saqatat, alioanguka min makanin ali, kutoka katika sehemu ya juu huko, au hawat fi bi'rin, au aliyotumbukia katika kisima, famata, alafu akafa. Huyo ndio maana walmutaraddiya, aliyetitimia, kwa lugha ya Kiswahili aliyetitimia ndio alioanguka. Kwa hiyo tukijana vile Kiswahili vya ndani vile, watu wengi itakuwa tuweza kutoacha pembeni, tutawabwaga. Ukiangalia mwenyewe asinzia, alafu akiwa na lugha nyingine tena, au unachanganyikia au unachanganya tu. Kwa tunaviacha Kiswahili vya ndani zaidi. Wanatiha, na yule aliyopigwa pembe, manake alipigwa pembe na mnyama mwenzake akafa. Wanatiha wa hiya allati, ni yule ambaye darabatha ukhra, aliopigwa yeye na mnyama mwenzake, biqarniha, kwa pembe yake ile, famatat, akafa. Manake yule mnyama ambaye kachomwa pembe ile, sawa. Hata kama ile pembe imepigwa katika ile sehemu mfano ambayo ni sehemu ya kuchinjiwa, imepigwa sehemu ya hapa, sehemu ya shingo, na akatoa damu mnyama yule, inakuwa ni haramu. Sababu gani? Ametaja hajataja jina la Allah, alafu mchinjaji ni nani? Mchinjaji mwenzake. Allahu samad. Wanatiha, na yule mnyama aliyochomwa pembe, sitasema aliyopigwa pembe, sio? Tayeb. Wama akala sab'u, na yule mnyama aliyoliwa na wanyama mbuawe. Wanyama mbuawe ni wale wanyama wakali. Kiswahili wanaitwa wanyama mbuawe. Kuna wanyama hoa ndio hawa bahimatul an'am, alafu kuna as-sab'u, wanyama mbuawe, hawa wanyama wakali, simba, chui. Sawa. Wama akala sab'u, na wale na ule mnyama aliyeliwa na wanyama wakali. Ai waharrama Allahu alaykum albahima, na ameharamishia Allah nyinyi yule mnyama bahim, mnyama hoa yule, allati akalahu sab'u, ambao ameliwa na wanyama mbuawe, kal asadi wan namri wadhi'b, kama vile simba, chui, mbwa mwitu. Hawa ndio wanaitwa as-sab'u, hawa ambao wanashambulia. Illa ma dhakkaitum, isipokuwa yule ambaye mmemdiriki kumchinja. Maana katika hawa wanyama wote waliotajwa, almunkhaniqa, almawqudatu walmutaraddiya wannatiha wama akala as-sab'u, hawa illa ma dhakkaitum, isipokuwa yule mnyama ambaye mmemdiriki kumchinja. Na idraku hapa ni idrak hayatun mustaqirra, yani umemdiriki na ule uhai unapatikana ule wenye kutulizana, bimaana kwamba umemtingisha akatingishika, sio kwamba ameanguka ule mnyama kafika pale tu kapeleka kisu. Kwa sababu umwangalie bado yuko hai, wamshika piga kidogo alia, sawa, watu wa sauti yani hapo ambao bado ni mzima, pale ndo apeleka afanya dhabhi hapa. Lakini ukimshika hivi kimgeuza hivi, piga namna afanye chochote.
Huyu tayari maanake ashakufa huyu, wamwache. Tuko sawa? Au semaje Muhammad? Naona naangalia sana sasa. Wama dhubiha ala nusub, na wale na ule mnyama aliochinjwa kwa ajili ya mzimu. An-nusub, mizimu hii, sawa. Masanamu, masanamu ndio mizimu. Nikasema kuna tofauti kati ya masanamu na mizimu, ndio hiyo hiyo, sawa. Wama nusiba ala nusub, na yule mnyama aliyochinjwa kwa ajili ya mzimu, maana kwa ajili ya mizimu. Watu wanatoka katika mizimu yao huko, alafu wanaweka nadhiri zao wachinja wanyama wao, alafu na Mola aleti watu wamla haramu, fai kuliwa mnyama huyo. Sawa. Bimaana wama dhubiha bighairi llahi, yule mnyama ambaye amechinjwa si kwa ajili ya Allah, ala ma yunsab bihi lilibadati. Wa an tastaqsimu bil azlam, na kule kutaka ugavi kwa mahunza, maanake kule kutaka ugamvi kwa vibao. Al-azlam maanake lugha ya ndani ni mahunza. Mahunza ni vile vibao. Zamani alikuwa akipiga ramli wanavibao hivi vitatu, kimoja kimeandikwaje? If'al, fanya. Kimoja la taf'al, usifanye. Sawa. Kimoja la shay, hapana chochote. Alafu kile vina hivi na hivi, chengine cha hapa, cha hapa, ambaye chagua. Ukichagua ukiona kwamba if'al, fanya, maana yake utatekeleza sasa habari zako za kuzifanya, kwamba sasa kafanya. Labda kama una harusi utaka uoe, ukishamba if'al, fanya tu, anaanda kaoe. Lakini kama ukichagua kile kibao pale, ukiona hichi toa namna hiyo, maangalia la taf'al, maana yake kwamba mke hafai. Hii ndio maana an tastaqsimu bil azlam, na kutaka ugavi kwa mahunza. Mahunza ni hivi vibao hivi inaitwa mahunza hivi. Sawa. Hii ndio tafsiri neno baada ya neno, au tafsiri kimaana wa an tastaqsimu bil azlam, na kupiga ramli. Ndio tafsiri tulizopeana hizo, au sio? Dhalikum fisq, hilo kwenu ni kutoka nje ya taa ya Allah. Ndio maana fisq, yani kufanya mambo haya ni kutoka nje ya taa ya Allah tabarak wa taala. Dhalikum fisq, hilo kwenu ni kutoka nje ya taa ya Allah. Maana kufanya mambo kama haya unatoka katika taa ya Allah tabarak wa taala. Alyawma yaisa alladhina kafaru min dinikum, hivi leo wamekata tamaa wale ambao waliokufuru kutokana na dini yenu. Fala takhshawhum wakhshawun, basi msiogope wao, niogopeni mimi. Alyawma akmaltu lakum dinakum, hivi leo nimekamilisha kwenu nyinyi dini yenu. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimeitimiza kwenu nyinyi neema yangu. Wa raditu lakum alislama dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ndio dini. Ahlul ilm wasema aya hii imeteremka yaumu aljumaa fi yaumi Arafa, siku ya Ijumaa katika siku ya Arafa. Alyawma, hivi leo, yaisa alladhina kafaru min dinikum, wamekata tamaa wale ambao waliokufuru min dinikum, kutokana na dini yenu. Tamaa kabisa. Fala takhshawhum wakhshawun, basi msiogope wao, niogopeni mimi. Maanake tumwogope Allah tabaraka wa taala. Alyawma akmaltu lakum dinakum, hivi leo nimekamilisha kwenu nyinyi dini yenu, wa huwa alislam, dini ya Allah ambayo ni Uislamu imekamilika, bitahqiqi nasri, kwa kule kuthibitishwa nusra, itmami sharia, na kule kutimiza sheria ya Allah tabaraka wa taala. Wa atmamtu alaykum ni'mati, na nimetimiza kwenu nyinyi neema zangu, ikhrajikum, kwa kule kuwatoa kwenu, min adh-dhulumati aljahiliya, kuwatoa katika viza vya ujinga, ila nuri al-iman, kuwapeleka katika nuru ya iman. Waraditu lakum alislama dina, na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa dini. Ay falzimuhu, basi lazimieni nayo dini hiyo, wala tufariquhu, wala msifarikishe, manake msitenge dini hiyo. Faman isturra fi makhmasatin, na yoyote atakayeshikika fi makhmasatin, kwa ajili ya msare, Sawa, ghaira mutajanifin lilithm, ghaira mutajanifin liithmin, hali ya kuwa si mwenye kupondokea katika madhambi. Hapo ninakusudia ule mtu ambaye ameshikika ana njaa, msare umemkaba kweli kweli, sababu kuna njaa na msare. Yaani msare bi maana kwamba wewe umefikia hatua anatoka ukikaa pia na mnasikia kama atakakufa wewe, yaani kama mvijijasho pamwagika taratibu, kwamba huyu ana msare. Alafu na ile njaa sasa unaweza kupanda baskeli kwenda zako magaoni kwenda kula, kwamba ana njaa. Ule msare hata kule kunyanyuka pia uwezi kunyanyuka, wapepesa pepesa, shika shika viwambazi, kwamba ana msare. Na hii ndio alokusudia hapa, na ile ndio alokusudia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, yaghadu khimasan wa yaruhu bitana, sio khimasa manake anatoka asubuhi hali ya kuwa na msare, ana chochote, lakini anarudi jioni na hali ya kuwa amefanyaje, ameshiba. Ndio maana makhmasa. Tuko sawa? Faman ittara fi makhmasatin, na yeyote atakayeshikika, na yule atakayeshikika fi makhmasatin, kwa ajili ya njaa, maanake kwa ajili ya msare. Japo tatafsiri kwa ajili ya njaa, lakini mimi natafsiri msare. Ghaira mutajanifin lithmin au ghaira mutajanifin, ay ghaira mutajanifin liithmin, hali ya kuwa si mwenye kupondokea katika madhambi. Kupondokea katika madhambi ni vipi? Bi maana kwamba umeruhusiwa katika hawa wanyama ambao ni haramu kula, ikiwa umeshikika na ikawa hakuna mnyama mwingine ambaye ni wa halali, lakini usipatuke mipaka, maanake usile mpaka ukachukua kama nyama nguruwe sasa wala, alafu mwishoni mwingine amtafuta mifupa. Ah, mnyama ni mtamu namna hii. Fanya hivyo sasa, kula ma yasuddu ramaq, kile ambacho kitazuia nini njaa. Ikaja ikhtilafu za wanachuoni, je, kwamba ikiwa huyo mtu ni mwanadamu inakuwaje? Si katika wanyama hakuna hata mnyama mmoja, kile mwanadamu mwenzako pale kafa na hauna chakula tena zaidi ya kile, afanyaje? Ndugu yako tena yule pale, somo la mtu, ndugu yako utakata paja pale kidogo, chome soma, wasemaje hapo? Masala makubwa sana, masala ya hatari sana. Fa inna Allaha ghafurur rahim, bas hakika Allah ghafurun, ni mwingi wa kusamehe, rahim, na ni mwenye huruma. Yasalunaka madha uhilla lahum, wanakuuliza ya Muhammad nini wamehalalishiwa wao. Kul, waambie uhilla lakum at-tayyibat, mmehalalishiwa nyinyi vile vizuri, vile vitu vizuri vile ndio halali, sio vitu vile ambavyo ni vibaya. Wama allamtum min aljawarih, na ule mnyama ambaye mliomfundisha min aljawarih, katika wale wanyama wenye kujuruhi, wale wanyama wenye kuchuma, katika wanyama na ndege. Na hapa Allah tabaraka wa taala atakazungumzia yale mawindo ya kutumia wanyama au kutumia ndege, wanyama wale ambao sawa wenye meno ya kuweza kuvunja mfupa, na ule ndege ambaye ni mwenye kucha, kama vile mbwa yule ambaye ni mukallaf, pia unaweza kumtumia katika kuwinda, naweza akakushikia mnyama, na nataka kuzungumzia hapa Allah tabaraka. Ndege nao ni hivyo hivyo, wapo ndege ambao wana kucha, unaweza kuwatumia vile vile katika mawindo. Hii ni ilmu ambayo Allah tabaraka wa taala ameitumia muda mrefu, na hii elimu hii wanaitumia watu hivi sasa. Sawa, hawa mambo ambao wanafundishwa wakaingia mahali wakatoa habari zote, watu wakasema kwamba watu wa magharibi wameendelea. Hawajaendelea chochote, ni washamba tu kama washamba wengine. Uislamu ndio umeendelea, so wao. Wama allamtum min aljawarih, na ule mnyama mliyomfundisha min aljawarih, katika wale wenye kujeruhi, maana katika wale wanyama wenye kujeruhi, katika wanyama na ndege. Mukallibina, hali ya kuwafundisha adabu. Tuallimunahunna, tuallimunahun, hali ya kuwa mnawafundisha wao. Mimma allamakumullah, katika wale wanyama ambao, katika wale wanyama ambao allamakumullah, Allah amewafunza nyinyi. Yasalunaka madha uhilla lahum, wanakuuliza wewe madha uhilla lahum, nini wamehalalishiwa wao.
Maana yasaluka ashabuka, wanakuuliza masahaba wako, ya Muhammad, ewe Muhammad, madha uhilla lahum akluhu, nini wamehalalishiwa wao kula kwao, ani kula kwake. Qul, waambie, uhilla lakum at-tayyibat, mmehalalishiwa nyinyi hawa wanyama, mmehalalishiwa nyinyi vitu vizuri. Ay uhilla lakum at-tayyibat, mmehalalishiwa nyinyi vitu vizuri. Wasaidun, na viwindwa vile mmehalalishiwa. Wama allamtum min aljawar, wale wanyama ambao mliwafundisha nyinyi, min aljawarihi, katika wale wanyama wenye kuchuma, katika wale wenye kujeruhi. Mukallibin, hali ya kuwafunza wao adabu, kuwafunza wao mafunzo. Tuallimunahunna mimma allamakumullah, mnawafundisha wao katika kile ambacho alichowafundisheni nyinyi Allah. Fakulu mimma amsakna alaykum, kuleni katika ule mnyama aliyowashikieni nyinyi, yani ule mnyama ambaye wamemshika kwa ajili yenu, basi kuleni mnyama yule, hata kama mfano ameshamjeruhi amemuua, wewe pale kishamshakiza tu, kama ule mbwa wako ambaye ni mukallaf, alkalbu almukallaf au alkalbu almuaddab, ndio wanavyomuita ahlul fiqh fuqaha. Kimshakiza tu ile bismillah Allahu akbar, kamata, manake kule vile atakalofanya yeye, wewe ukifika kule manake ni halali. Na hii ndio inaitwa al-aql, sababu aina za uchinjaji ziko kama tatu: kuna adhabhu na kuna an-nahru na kuna al-aqr. Hapa ndio inatumika aqr, ni kumchinja ule mnyama ambaye huwezi wewe kumkamata, ukiweza kumchinja. Hii pia ni katika aina ya uchinjaji, katika ukisoma katika janibu za kifiqh. Iko sawa? Fakulu mimma amsakna alaikum, basi kuleni katika ule mnyama ambaye amsakna alaikum, amewakamatieni nyinyi, manake amewakamatieni nyinyi. Wadhkuru sma Allahi alaihi, na litajeni jina la Allah wakati wa kumshakiza mnyama huyo. Unapomshakiza huyo mnyama atakuwa ulitaje jina la Allah. Wanyama anakushakiza. Tayeb. Wattaqu llaha, na muogopeni Allah. Inna Allaha sari'ul hisab, hakika Allah ni muharaka wa hisabu, manake ni muharaka wa kuhisabu, sababu yake ni nyepesi. Alyawma uhilla lakum at-tayyibat, hivi leo mmehalalishwa nyinyi vitu vizuri. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum, na viwindwa vya wale ambao waliopewa vitabu min alyahudi wan nasara, hillun lakum, ni halali kwenu nyinyi. Myahudi yule na mnasara, viwindwa vyao wanavyoviwinda, manake wale wanafuata kitabu, wanafuata Taurati na Injili. Wa ta'amukum hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum, na viwindwa vyenu ni halali kwa wao. Manake na hizo viwindwa vyenu mnavyoviwinda nyinyi pia ni halali, so kiwindwa cha kafiri ahlul kitab, manake wale wenye kufuata Taurati na Injili. Alyawma uhilla lakum at-tayyibat, hivi leo mmehalalishwa nyinyi vitu vizuri, kwa vile ambavyo ni vile vya halali. Wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lahum, na viwindo vya wale ambao waliopewa kitabu ni halali kwenu nyinyi. Wa ta'amukum hillun lahum, na viwindo vyenu ni halali kwa wao. Maanake ahlul kitab anapowinda huko, basi tunaweza kula kiwinda chake, na sisi vile vile tukiwinda winda zetu, maanake anaweza kula. Nakusudia wale wanaofuata Taurati na Injili na yale yaliyoandikwa katika Taurati na Injili, sio wale ahlul, sio kama watu ambao wanajinasibisha katika ahlul kitab lakini wanamshirikisha Allah tabaraka wa taala. Si hawa, hao tunawatoa, sababu kiwindo cha mshirikina ni haramu kuliwa. Walmuhsanatu min almu'minat, na wamehalalishwa wale wanawake waungwana min almu'minati, katika wale wanawake wa Kiislamu, manake mmehalalishwa kuwaoa. Walmuhsanati min alladhina utul kitab, na mmehalalishwa vile vile kuoa wale wanawake waungwana katika wale ambao waliopewa kitabu, min qablikum, kabla yenu. Manake wanawake ambao ahli kitabu pia ni halali Waislamu kuweza kuoa wanawake hao. Na masahaba radhiallahu ta'ala anhum baadhi yao waliweza kuoa wanawake wa ahli kitab ambao wanafuata Taurati na Injili, sawa, min alyahudi wan nasara. Na hapa ni katika masala ya hatari sana, usikurupuke tu ukajiingilia kichwa kichwa.
Kwa tuliofanya bahthi ya kutosha katika masala kama haya. Walmuhsanatu min almu'minat, na wamehalalisha wale wanawake wenye kujihifadhi, wenye kujichunga na machafu, min almu'minati, katika wanawake wa Kiislamu. Walmuhsanatu min alladhina utul kitaba min qablikum, na mmehalalishiwa vile vile kuwaoa wale wanawake wenye kujichunga na machafu katika wale ambao waliopewa kitabu min qablikum, kabla yenu nyinyi, manake wanawake wa Kiyahudi na Kinasara. Idha ataitumuhunna ujurahun, pindi mtakapowapa wao mahari zao. Yani huyo mwanamke wa Kiislamu na huyo mwanamke wa kitabia, utakapompa mahari yake inakuwa ni halali vile vile. Muhsinina, hali ya kuwa ni wenye kuwaoa, ghaira musafihin, si wenye kuwazini, wala mutakhidhi akhdan, wala si wenye kuwafanya vimada. Yaani ukamchukua tukawa unaishi naye, sijamua wala nini, halifai. Iwe ni mwanamke wa Kiislamu au ni mwanamke kitabia. Hapa ndio kuna masala mengine wanachuoni wakazungumza nini hukumu ya mtu ambaye kamuoa mwanamke na tayari kashatoa mahari, maana akamtolea mahari yake kampa na akamuoa, kabla ya kumwingilia mwanamke yule akapata uthibitisho kwamba kazini. Sawa? Pia masala haya wanachuoni wanazungumza. Haya. Idha ataitumuhunna ujurahun, pindi mtakapowapa wao mahari yao, muhsinina ghaira musafihin, hali ya kuwa ni wenye kuwaoa na si wenye kuwazini, manake msiwazini hapa. Wala muttakhidhi akhdan, wala si wenye kuwafanya vimada, manake si wenye kujifanyia vimada. Waman yakfuru bil iman, na yoyote atakayekataa Uislamu, na yoyote atakayekataa iman, faqad habita amaluhu, bas hakika yamepomoka matendo yake. Wa huwa fil akhirati min alkhasirin, na yeye katika maisha ya akhira ni katika wale wenye kupata hasara. Subhanaka Allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta.